Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, ni mwanafamilia wa Hatua TV. Kama kawaida, kama ilivyo ada, kila weekend huwa tunakutana na Teacher kujadili mambo mawili matatu hususan yanayohusiana na sanaa yetu kwa ujumla, basically Bongo Flava, lakini pia na sanaa kwa ujumla. Mara chache huwa tunaguzia, lakini kikubwa zaidi ni katika muziki wetu. Leo tuna story nyingi sana na tusisahau kuna ahadi ambayo aliiweka Teacher wiki iliyopita kwamba this week atakuja na orodha ya producers wake bora kabisa na vigezo vyake. Nadhani ili tusimwharibie zaidi mudi yake, tuanze na hiyo kwa sababu ndio mada husika ambayo alikuwa amejipanga nayo. Kwa nini hawa producers na anahisi Harmonize anaweza akainteract nao vizuri zaidi, ubora wao uko wapi na vigezo vipi ambavyo wamevizingatia, yeye nadhani atatueleza zaidi. Teacher, mimi naamini hujambo na unaendelea vema kabisa. Uzuri kawaida yako wewe ni mtu ambaye baada ya kupewa kipaza tunachotarajia ni kutiririka na kupata content zaidi. Karibu, ahadi ni deni na utulipe deni letu bwana.
Namshukuru Mungu. Naamini tu wazima wote. Unajua ni shukrani pekee, neno ambalo halina thamani lakini ni dogo sana, lakini lina thamani kubwa sana mbele za Mungu, hata binadamu yeyote. Shukrani kwa sababu leo nimeamka mimi mzima wa afya, mimi, familia yangu, marafiki, si Hatua TV, naamini hata watazamaji wetu pia wako buheri wa afya. So tusiache kusema asante Mungu kwa sababu sisi si wote wamechaguliwa kuwa wazima wa afya leo, na tukapiga story na wengine ukapeluzi kwenye ukurasa wetu wa Hatua TV. So nafurahi na nakumbuka pia niko na deni. Ya, niko na deni na leo niko tayari kulilipa hilo deni.
Karibu.
Ya, nakumbuka kipindi kilichopita tuko na jadili, tulichomekea kidogo maada ya kwa nini Harmonize anaonekana ku match up vizuri sana au ku catch up vizuri sana na ma producers. Nadhani wanakuwa na chemistry nzuri. Nadhani kwa sababu ye mwenyewe pia na yeye yuko vile, na tukaingizia story za best producers. So kwanza naomba nianze kutaja vigezo. Niko na list ya 10 best producers in Tanzania. Hata wale nilowataja niliwaambia of course kwenye top 10 wanaweza kaingia kwa sababu ya upungufu wa producers katika resources zangu ambazo nimepita kushoto kulia. Nimeamua na wale ambao niliwaambia hata kwenye 10 producers hata kwa wameingia, wamo. Why? Wameingia, nitatoa sababu kwa sababu kuna na wakati nawataja ndawaingia sababu, lakini nimezingatia vigezo. Kigezo kikubwa cha kwanza mimi nimezingatia ubunifu. Ubunifu hilo la kwanza. Ubunifu na upekee wa kazi ya yule producer. Kigezo cha pili nilichokizingatia mimi, tunasema identity ya producer. Kila producer anakuwa na identity yake inayotambulisha yeye. Ukijua hii beat si fulani, hii fulani, hii beat ya fulani, hii hapa, hii funky. Hii bwana. Hii itakuwa Master J. Hii ya Makochali mzee. Okay. Kwa hiyo hii nani, hii Kidibwai. Sio umeelewa kitu eh? Yaani tumefuatilia hivyo. Nimefuata hizi. Nimetaja hao Wakongo kwa sababu saizi Wakongo wamesisi kina Hamibi, kina Marem, Pancho Latino, nani hivyo. Kwa hiyo upekee, kwanza ubunifu, pili upekee wa kazi. Alafu tatu nimechambua pia upande wa hit songs. Yaani producer ametengeneza kazi zake ngapi zimesumbua soko la mziki wa Bongo Flava, iwe ndani au nje ya nchi. Sawa? Kwa hiyo kwa vigezo ambavyo nimevipima ndio maana nikamecha watu kwa hivyo. So wasishangae watu pia katika maelezo yangu, kuna wale wanaoona wao ni best producer wao wakaingia katikati au wakawa hawapo. Na maana kufanya hivyo. Au ukakuta wala best wale ambao wanaonekana sasa ndio best producers kwa sababu kazi zao nyingi zinacheza kwenye ma TV, ma radio, nini nini. Umeona? Unaweza kukuta ameshuka chini, hayupo kwenye number 1 au 2 au top 5 kwa sababu moja. Kwenye hivyo vigezo unaweza kukuta na kigezo hiki kimoja katika vigezo vyangu vikubwa vitatu. Kwanza, ubunifu. Ubunifu nazungumzia melody, hit, nani, kiki, nini, kila kitu, sijui kila kitu ya. Pili, identity. Sawa, utambulisho wa yule producer, upekee wake. Tatu, kwa mfano, tumeona kwa wenzetu ma producer unajua beat fulani hii Mastercraft hiyo. Hii katengeneza Mastercraft. Hii ya techno hii. Sio umeelewa? Upekee. Afu tatu, kigezo kikubwa cha tatu, wingi wa kazi, yani ubora wa kazi alizotoa, yani ile product aliyoitoa in general, ngapi zimesumbua Kwa kufuata trending. Yaani na bahati nzuri naweza nikaa na mifano ya kazi zilizofanywa kwa kila producer anayemtaji kwenye nafasi yake na idadi ya wasanii waliofanya nao kazi. Nadhani hiyo nitakuwa nayo. Nikianza bila kupoteza muda, naomba nianze na namba moja. Kulingana na resources zangu, ndaanza na namba au ni nadhani naanza na namba moja. Mimi napenda nianze au nianze chini.
Anza tu vyovyote, anza tu namba moja tuende.
I thought ngoja nianze na namba moja. Nitataja producer nambari moja kwangu mimi, best producer Bongo Flava in nowadays. Sijazungumzia recent, yani nimezungumzia recent, sijazungumzia past days au past years. Kwa hii miaka mitatu minne, 2020 kushuka chini. Nambari moja atakaa Aba Process. Nadhani wengi wanamfahamu kama anajitambulisha kwa identity ya Aba. Yeah, au niseme best manager wa Marioo, msimamizi mkuu wa product za Marioo au The Bad Nation na platform of course. Sawa? Kwa hiyo Aba Process ana mechi vigezo vyangu vyote vitatu: ubunifu, identity,
Na hii.
kwa Kiingereza tuseme creativity, identity and hit producer. Si umeelewa? Tukianza kipengele cha kwanza cha ubunifu, anatengeneza beat. Mara ngapi umesikia kesi za Aba kusample beat? Si umeelewa? That's ubunifu I mean. Nazungumzia hapo ubunifu. Kama hujasikia, mimi mwenyewe sijawahi kusikia scenario ya Aba kusample beats. Sijaisikia hiyo. Na hapa naomba watazamaji wetu wasifananishe beat ya remix ambayo ametengeneza mwenyewe au beat ya remix ya msanii alitengeneza kwa producer fulani kaileta kwake. Ile sio sampling. Yale kwa sababu msanii mwenyewe ndo kahusika. Si umeelewa? Ndio maana kuta inarudiwa beat ile. Kija kipengele cha pili, upekee. Kuna beats zikipigwa hapo unajua kabisa hii ilitengenezwa na Aba. Si umeelewa? Achia mbali ya identity yake ya utambulisho wake, sio Aba zile vile kama vichorus sio nini, achana na vile vitu. Utambulisho wa maneno, nazungumzia upekee wa beats inayotokea. Alafu tatu, niambie msanii gani wa Bongo Flava anayewika sasa hizi au la hit toka 2020 mpaka sasa hajafanya kazi na Aba Process. Si umeelewa? Kuanzia wa Diamond Platnumz as the number one artist in Tanzania. Sijui Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Zuchu, nitajie Mbosso gani, nani ambaye hajafanya kazi na Aba Process? Si umeelewa?
Hiyo imepita hiyo.
Hiyo. Kama kuna mtu ana doubt kwa Aba Process, hiyo atakuwa na matatizo. Kwenye namba moja.
Tupe vigezo vyake na
Nishamaliza hivyo vigezo. Kwa hiyo nishampa hivyo vigezo. Cha pili, producer namba mbili alomiti vigezo kwangu. Hapo ataka Mocco Genius.
Genius. Da.
Sio umeelewa? Mocco Genius mimi kwangu ndo anakaa kama namba mbili. Amekidhi vigezo vyote. Nikianza, Mocco ana upekee wa beat, ubunifu wa beats upo. Sawa, sijasikia pia hadithi ya Mocco kwa sample beats. Sijaisikia. Tena katika hao wasanii wawili, kwa nini Aba pia amekaa nambari moja? Amekaa nambari moja Aba kwa sababu anabadilika. Aba ni nadhani ni mmoja wa wasanii ambao wamefanya kazi za kila aina. Yaani kafanya kama Soraga, kapiga kitu kama Singeli, kapiga Bongo Flava pure, hip hop yenyewe. Yaani ni mtu ambaye anabadilika, RP, R nini sio ama piano ndio usiseme. Aba amefit. Ukija kwa Mocco, Mocco mwanzo alikuwa amesampurize kwenye aina fulani ya muziki. Tufanye kama ile R&B ya Bongo Flava. Sio mele alikuwa anapenda ule muziki fulani wa taratibu Mocco. But for nowadays kama naika kabadilika, amekuja mpaka anagonga ngoma ambazo za club zile club bangers. Mocco anafanya anabadilika. Simuona? Kwa hiyo ukija kufuatia kwa kigezo cha kwanza ubunifu, Mocco anao. So sample. Ukija upande wa creative nani nini create nani nini creative identity, Mocco ana identity yake. Afu ukija pia katika hits, nadhani mmoja wa wasanii, ukiongea kwa wasanii hits wa sasa, msanii ambaye hajafanya kazi na Mocco, sina uhakika sana na Harmonize.
Yes, Harmonize hapana.
Sina uhakika na Harmonize, lakini pia sina uhakika na Diamond. But kuanzia Mbosso, Zuchu, Rayvanny na wote wamefanya kazi na Mocco.
Zuchu, Rayvanny.
Sio, umeelewa? Yaani ukiondoa hao wasanii wawili kwangu mimi, Diamond Platnumz na Harmonize, nadhani the list Wasanii wanaowika saizi wamefanya kazi na Moko. Hiyo ni inatosha. Maana na ukija pia ukija kutaja hits za Moko kama kigezo cha tatu za kushantu.
Zimefanya vizuri nyingi.
Sio za kuuliza. Kwa hiyo
Imepita.
sawa, hiyo namba 2. Nambari 3 nitamweka, japo saizi naye kageuka kuwa msanii, lakini yuko vizuri, T-Touch.
Touch, yes.
Sawa. Touch alikuwa anachukua nafasi ya pili, lakini kwa nini Moko? T-Touch na Moko. T-Touch nadhani ni mmoja wa wasanii pia ambaye amefanya kazi na wasanii wote.
Wengi sana.
Naweza nikasema maybe ila Harmonize ndio anakuwa na kidogo.
Kuna issue.
Yani sijasikia hit.
Ya hakika.
Ila kuna nyimbo kama sikosea Harmonize kashirikishwa, T-Touch kahusika.
Maybe naweza tukadili.
Kuna mkono wa Touch, yes. Kwa hiyo Touch pia amekidhi vile vigezo vyangu vyote vitatu: ubunifu, identity na hits. Sio, umeelewa? Nadhani mmoja wa wasanii ambao wametumika pia kutambulisha wasanii wengi sana. Yaani katika kutambulisha wasanii kama vile Aba ametumika kutambulisha wasanii kibao, hata Touch pia yuko kwenye hiyo engo. Kija kwa nambari 4 hapa, nambari 4 bwana, nimepata ukakasi kwa arrange.
Yaani kupata ile top 5 yako.
Ya kupata wale. Hai, nimepata kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wana match. Hapa kwenye vile vigezo vitatu, kwa maproducer watatu ambao walikuwa wananipa shida kwa match together. Kama wanne hivi.
Kuanzia 4 mpaka 7 hapo.
Yeah, kulikuwa kama maproducer wanne hivi. Yani kulikuwa na Yogo on the beat.
Hebu wataje utafuta kusikia kwa nini.
Kulikuwa na Gachi B.
HB B-boy mambo
Kulikuwa na B-Boy. Alafu kulikuwa na Kimambo. Sio, umeelewa hapo?
Chan.
Kwa yani hapo nikasema hapa katika hawa nimesikiliza ngoma za Gachi. Gachi nitamweka namba 4 katika ngoma za Gachi pia.
Ana hits nyingi
Alafu ndio jamaa mmoja producers ukiondoa kina P-Funk nani? Jamaa ana kiki yule.
sana.
Naomba. Eba Gachi nadhani amewatambulisha wasanii wengi pia. Kwanza ana identity yake, ana aina yake ya beats na zinazomtambulisha, ana hits pia, ni creativity. So mtu wa sampling, sijasikia hizo issue. Sio, umeelewa? Alafu kitoka hapo nikaja nikamweka Yogo namba 5.
Namba 5.
Yogo atakaa hapo kwa sababu naye amemeet kwenye hivyo vigezo vyote nilivyofanya. Kitoka hapo nambari 6 nikuja nikamweka Kimambo.
On the beat.
Yes, Kimambo pia amefanya kazi nyingi ambazo zinamtambulisha, afu naye sijasikia scenario ya copying and paste.
Yeah. Wote anajitafuta.
Nambari 7 nimekuja nimemweka bwana mdogo sana, japo kafanya kazi na wasanii wachache kwa sababu wengine si, lakini mimi nimemweka hapa na amekaa hapa kwa sababu ya creativity na identity yake. Sawa? Inawezekana akawa na hiti chache kuliko maproducer wengine waliobaki wa chini, lakini kwa sababu ya upekee wake wa beats afa anakuja vizuri. B-Boy.
Big boy.
B-Boy nimemweka nambari 7 kwa sababu yuko ametengeneza kwanza nyimbo za msanii mkubwa. Obviously naweza kusema mimi kwangu anatemka msanii namba 2 au nambari 3 kwa ubora Tanzania, na zote zimefanya vizuri. Alafu nadhani mmoja wa producer mmoja wapo ambaye ametengeneza album, ameshiriki kutengeneza album.
Bora.
Alafu ile album ikachukuliwa poa mwanzo, lakini sasa hizi imekuja imesumbua. Si umeelewa? Lakini nikaenda pia kwa producer sasa nambari 8. Nambari 8 hapa nitamweka S2 Keys. S2 Keys kwenye vile vigezo vyangu, yeah, nambari 8 kwenye vile vigezo vyangu sasa vitatu: creativity, identity na hits.
Hapo ndo nilikuwa nakusubiri kwenye maswali na kesi hapo.
Nitaanza kuchambua kutoka chini. S2 Keys ana hits, no doubt. Katika key hits, no doubt.
Hiyo haina doubt hiyo.
Sawa.
Na 90% ya muziki wetu unaofanya vizuri Tanzania.
Yes. S2 Keys ana identity. Identity nakubali. Kuna beats ambayo inatoka, unajua hii ni ya S2 Keys. Nakubali. Kigezo ambacho kinamfelisha S2 Keys kwangu ubunifu.
Kinamfeli
S2 Keys nadhani ndo first producer wa sampling.
ana kesi kibao.
Yaani yule jamaa kwenye sample is a master of sampling. Na S2 Keys, yaani wanasema hivi kwamba kama unataka kuiga idea ya mtu, icopy afu fanya for the best. S2 Keys ya kufanya for the best, he's a master for that.
Anaua.
Afu yuko chini ya lebo ambayo ina wasanii ambao lebo kubwa Afrika Mashariki.
Anaofanya nao kazi.
Yeah, si umeelewa? Kwa hiyo ni rahisi Kwa hiyo ndio maana hata hizi kesi za kusample sample zinazimwa zimwa huko chini chini ndio kwa sababu ziko za msanii. But robo tatu ya beats za S2kizzy sampling. Kwa kwenye vile vigezo vitatu jamaa amemeet hivi.
Viwili hits na
Yes. Na nambari
9.
9 anakaa mwenzie Lizer Classic.
Nice.
Eyo Lizer.
Na naona sasa yuko busy sana kwenye kufanya mastering na mixing.
Naye yeah, exact. Sasa hizi naona anataka kuchukua nafasi ya Mix Killer. Hapa kwangu Mix Killer angekuwa ni producer angekaa nambari 4. Ila nimemwacha kwa sababu yeah, kwenye mastering.
Sababu amespecify sana huku kwenye mastering.
Kwa hiyo Lizer mimi nimemweka nambari 8 kwa sababu ameprove kwa beat ni producer. Na kwenye sampling haina tofauti. Yaani na mfano wa kutosha tu. Yaani kwa mfano ukichukua ngoma kama yani niachane nao kwa sababu ngoma zipo kibao nyingi ambazo zime be sampled. Nikitoa hapo nambari 10 kuna producer hapo sijui ameenda wapi. Sijui kaenda wapi, Hunter. Nadhani ndo alikuwa official producer wa Konde Gang. Hunter sijui yuko wapi, lakini Hunter na Hunter na kutajia ngoma fulani hivi ambazo zilistua masikio ya watu kuanzia kiki kila kitu. Hainistui Harmonize. Hapa nilipo si kuna wengine wanakoroga mara we afu uno
Uno. Hivi yes, uno nistui. Bonga huyo.
Hunter.
Ni Hunter kumbe.
Hunter
Ah, ofuwezi mimi nikajoga ni Bonga mwanzo.
ile ni Hunter Nation mzee. Kuna ngoma nyingine ya Harmonize. Harmonize aitoa kuna Hainistui.
Ah, ile kiki.
Nakumbuka kuna Uno.
Zile kiki.
Kuna ngoma nyingine ya tatu. Kuna ngoma nyingine ya tatu Harmonize alitoa.
Ah, kweli zilikuwa na mikiki.
Ziko tatu. Hunter
Inabidi tutafute tumtafute alipo.
alikuwa anakuja, inabidi tumtafute Hunter aliko. Aya, au Harmonize atusaidie.
Ehe.
I say Hunter yuko wapi? Umemficha wapi? Yesi akatoka kama Atudi na Diamond Platnumz. Sasa hizi tunaambiwa ndo mae yuko chini kwa bwana, ila Hunter.
Kumbe Shambi anafanya kazi chief engineer bana.
Alafu 11 for the rest, japo is not for the at least iko Bonga.
Bonga naye yuko kimya.
Bonga sio mbaya, Bonga na good producer ambaye pia kwenye creativity zangu yupo, but yeye sijui, nadhani upepo wa Bongo Flava ulimpoteza. Sijui anasema miluzi mingi.
Kumpoteza mbwa.
Kwa hiyo jamaa alikuwa mbwa basi akapotea hivyo. Lakini that's it for me, that a list of my best producers.
Okay. Naomba niongeze kaswali kidogo hapo tu.
Yes.
Tulivyoachana muda ule ulisema of course umetimiza kwamba hujamweka kwenye top 5 bwana S2kizzy. Unadhani mbali na kuwa na hits nyingi, ubora zaidi wa producer hautegemei zaidi pia na ngoma ambazo zipo nyingi mtaani? Yaani kwamba kwa mfano S2kizzy kwa nini asikae pale kwenye top 5? Kwa sababu naye ashakuwa na hits nyingi sana kuliko hata wao wengine, au vile vigezo viwili ni muhimu zaidi kuliko hit song?
Yes. Vizuri sana. Swali lako zuri sana. Hapo hapo kabla sijajibu swali lako, naomba nikujazie swali kwa juu yake. Mashabiki na wewe ndugu mtangazaji, unafikiri kwa nini ngoma zetu nyingi hazipenyi kwenye tuzo za kimataifa? Si umeelewa? Kwa sababu nadhani jibu langu ushalipata.
Okay.
Si umeelewa? Jibu langu
Anaisikia na tunaona kama ni Mnigeria, anaisikia na kuona kama ni South.
yeah, hatuna upekee. Yes. Si umeelewa? That's why kwenye vile vigezo vyangu mimi jibu langu sasa jepesi, vigezo vyangu vile vitatu ni muhimu zaidi kuliko ule aina ya muziki unaozagaa mtaani. Si umenielewa?
Sasa.
Iko hivyo. That's why kwenye hizo ngoma ndio maana kigezo cha hits nikakiweka mwisho. Kigezo cha kwanza nikwambia creativity, cha pili identity, cha tatu hits.
Cha tatu. Ubunifu. Weka
Kwenye hits zipo kibao mtaani, yes of course, lakini hizo hits zinafika wapi?
peleka
That's why nakupa hii pia. Nenda mtaani, fanya analysis. Ngoma zilizotengenezwa kwenye mkono wa Lizer Classic pamoja na S2kizzy ni ngoma ambazo zina hit haizidi miezi 3, zipo kapuni.
for sure.
Si umenielewa? Fuatilia hiyo kitu kama hujafuatilia hiyo. Ngoma za Lizer Classic na nani?
Na S2kizzy mitatu.
Miezi sasa kuna ngoma mimi nakutajia hapa imetengenezwa nje ya. Kuna producer wengi. Hapa kuna Naril, sijamtaja.
Yes, na ya na.
Sawa? Kuna producer huyu anatumiwa sana na Rostam.
Ah, huyu wa nani?
Bear.
Bear Wakili Records.
Bear. Si umeelewa? Kwa producer anatoka Wanene Studio. No. Producer wa Roma.
Ah, toka Tongwe.
Tongwe Records.
Mtoto wa J Rider anaitwa nani huyo dogo?
J Rider. Si umeelewa?
Bin Laden.
Bin Laden, yes. Ukitoka hapo Sasa good producers ambao wana creative, vigezo vyangu vyote wana mix.
Kubwa.
Sawa?
Na Bin Laden likisikika tunajua ni yeye.
Sawa? Kuna Mesen Selector.
Mesen, mkongwe.
Si umeelewa? Ukiondoa hapo mbali, kuna Wanene Studio, kuna studio na kuna nani alikuwa anatengeneza ngoma, katengeneza ngoma nyingi sana za Weusi.
Mwanzilishi wa Singeli kuipeleka
Katengeneza ngoma nyingi sana za
Pax, yes. Alikuwa anaita hizi wanene. Kama sikumbuki fresh wanene nani.
yeah, wako producer wengi wengi sana.
Wengi pale wanene.
Sasa nakupa mfano swali. Ngoma kama ngoma Jinako Gusanisha imetengenezwa na nani?
Alafu kweli
Umeona creativity ya ile ngoma?
ya ubora sana.
Ikigongwa saizi hapa,
Bonge moja la goma linadumu nalo lile.
twende utu Alikiba.
Utu, Yogo. Utu muda wote, afu imetulia.
Sio umeelewa?
Na ni moja kati ya nyimbo ambayo nasikia ilikuwa na ubishi sana.
Na nakutajia tu hizo ngoma. Naogopa Harmonize Marioo.
Ya Harmonize Marioo, yes.
Sio tunaenda wote hapo?
Ya nje ya Stukiz na Liza kabisa.
Tuna mechi. Tunaenda wote hapo. Umweze ngoma zikigongwa hapa mtu anainu muda huo.
Inainuka.
Yaani sasa hapo kutoka hapo nakutajia zile ngoma za kina Saa Nature kipindi kile Mtoto Idi nani kigongo hapa uinuke.
Ah, wafundi we P-Funk bro.
Amekoma Mheshimiwa Temba uinuke hapa.
Amekoma.
Si umeelewa?
Yes.
Umeelewa mpaka hapo?
Naishi.
Dully Sykes handsome.
Ubunifu.
Dully Sykes handsome. Si umeona hiyo tunaenda wote hapo. Hapo nadhani unanielewa. Nakuja kwa mfano kwa ngoma zilizotaka kwa kuanzia nitakuchukulia tu mwezi wa 5 mpaka sasa hivi. Au tufanye mwezi wa kwanza mpaka sasa. Tufanye tuipe muda mwezi wa kwanza mpaka sasa. Sawa? Alohusika kutengeneza album ya Alikiba ni nani?
Alikuwa ni Yogo.
Na nani mwingine?
Yogo.
Liza na Istukizi.
Ya Alikiba.
Ya nani? Ya Barnaba.
Ah, okay, ya Barnaba, yes.
Si Liza, Wasafi nzima, Istukizi na Liza.
Liza, yes, nice please.
Si umeelewa? Ngoma ilo hit zaidi ya Barnaba ni ipi?
Inaita ngoma mpya sasa. Aliyoiachia juzi imefanya vizuri zile mbili.
Hadithi na Diamond is copy and paste beat.
Shapotea sasa hizi.
Tena kwenye albamu ngoma ilokuja kuhiti ambayo ikaonekana ina upekee mpaka kesho ikipigwa hapa inasikilizika, ngoma yeye na Marioo ilitengenezwa na Aba.
Kuna ile nyingine na Joel Lwaga.
Yes. Na afu ngoma nyingine ambayo imeiti yeye na Nandy, Penzi Itamu.
Yes, na Nande.
Sio umeona, nadhani unaanza kunielewa na watazamaji pia wataanza kunielewa na maanisha nini.
Yep.
Hiyo imetoka kwenye mikono ya nani? Album imetoka kwenye mikono ya Lizer Classic na Stukizi. Na kuja kwenye album ya Made for Us
Ya Harmonize.
ya Harmonize.
Ya mle kuna Bibo,
Umo kuna B-Boy, kuna Aba Process.
kuna Aba na kuna moja. Hapana, yeye basi ni ile iliyopita. Kuna huyo jamaa mzuri sana kwenye singeli ile iliyopita hiyo nini?
Yeah. Kuna Ken, yeah. Kuna hii kwenye Made for Us kuna Aba Process, kuna B-Boy.
Kuna Bibo, yes.
Alafu Mass Mix Killer.
Missing Killer.
Sawa. Niambie pale, nitaubeba. Ikipigwa hapa nani ambaye ainukia?
Kweli.
Ameloa?
Best kabisa.
Si umeelewa? Tuzeeke wote.
Bora mno.
Si unanielewa hapa? Toka hapo hapo. Njoo kwenye album ya The Kid You Know. Marioo.
No ya Marioo, yeah.
Naogopa.
Aba.
Biata.
Aba.
BX.
Aba.
Sio tunaenda wote.
Bado zipo zina.
Natoka hapo. Njoo kwa Nandy. Alitoa EP nadhani. Njoo kwa Nandy.
Kuna kimambo mle ndani.
Sio unanielewa mpaka hapo?
Muda mwingi sana kimambo. Kuna Mocco Genius
Ana ngoma ngapi na Billnass kazitoa? Sawa, toka hapo njoo kwa nanilio. Kwa Kings.
kwa Alikiba.
Kwa Alikiba.
Yogo. Nimeanza kukupata sasa kwa nini
Hapo nadhani hata watazamaji watanielewa na maanisha nini, kwa nini hawa watu ni maarrange kule. Sawa. Na kwa nini wamekaa pale? Ndio mimi kwenye top 10 yangu siku zile nilisema kama unakumbuka wanaweza wasiwepo. Wamekuwepo kwa sababu ukija Bonga, Hunter Nation. Sawa? Kimambo anafanya kazi. Nadhani yani anafanya kazi kibosi. Naweza nikasema moja ya producer ambao anafanya kazi kibosi. Yani ana time. Si umeelewa? Hivyo. Lakini kama hawa machali wote wangekuwa wako hivi, hata top 10 wasingekuwepo. Si umeelewa? That's my meaning. Kwa hiyo mimi kwangu mimi jibu langu jepesi la swali langu, ndugu mtangazaji, ni hivi. Vigezo vyangu vile vitatu ni muhimu zaidi na nimevizingatia zaidi kuliko hits. Sawa? Sio tuko wote. Na moja ya sababu zilizofanya pia mimi kwa arrange hapo, angalia mziki waliotengeneza wao na mziki je, kwenye unaishi kwa muda gani?
last kwa muda gani?
Na una impact kiasi gani?
Matatizo alitengeneza nani Harmonize?
Matatizo alikuwa ni Bonga yule nadhani nakumbuka. Matatizo Bonga.
Alitengeneza nani?
Bonga.
Mpaka leo ikipigwa hapo uisikilize.
Bado ipo.
Mama alitengeneza nani?
Bonga. Sinikumbushe ile goma.
Toka hapo. Nakukumbusha ngoma Mario. Da kugumu kule.
Ah, nani?
Au raha.
Raha baba.
Tin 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 tin.
Mpaka sasa hivi hapa.
Ile ngoma ikipigwa hapa uinuki.
Mpaka kesho baba.
Na utajia ngoma ambayo hukufikiria kama anaweza kutaja. Nani anaweza kusimama? Anaweza ya Lady Jaydee. Nani anaweza weza kusimama? Imetengenezwa na nani? Producer mdogo kabisa. But ikigongwa hapa inafanya.
Na imefanya mpaka kesho.
Si umeelewa mzee? Kwa hiyo kuna ngoma zikitengenezwa zinaishi. Boss na best producer ambao wanaweza kutengeneza ngoma ikaishi nambari 1 dunia na hapa Tanzania, P Funk Majani.
Pamoja.
Sawa, yule anatengeneza ngoma ikafanya.
Naishi.
Hilo ndio jibu langu jepesi. Kwa hiyo mimi ubora wa hits kwa hizo hits one month. Hani ya Zuchu si mpya ile. Ina muda gani kwa?
Hamna kitu sasa hivi.
Si umeelewa? Hivyo kwa hiyo vigezo mimi kwangu nimefanya hivyo, na naomba nihitimishe kwa staili hiyo kwamba best producer line yangu mimi nambari 1 ni Aba Process, nambari 2 ni Mocco Genius, 3 T-Touch, 4 nimemweka Gachi B, 5 amekaa Yogo, 6 amekaa Kimambo, 7 amekaa B-Boy, namba 8 Lizer Classic, namba 8 S2 Kids, 9 Lizer Classic, 10 atakaa Hunter Nation, 11 ziada atakaa producer Bonga. That's it. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Tubishane kwa hoja. Weka vigezo, nipinge kwa vigezo, usiweke matusi, hayajenge. Tunataka kusaidia mziki wetu kweli. So kila siku tunaishia kupiga kelele wasanii wetu hawaendi kiukubwa, hawawi wakubwa kwa sababu hata producer pia, idea producer ya beat inaendana na idea ya msanii. Kwa hiyo msanii atakavyoenda pale akikubaliana na beat ya producer ambaye amesample, ndio tunazidi kuufelisha mziki wetu. As vile alivyosema msanii mmoja, alikuwa anasema anapambana kurudisha Bongo Flava, hataki nini ama piano zinaua mziki. Ni Sheta sijui nani. Yeah. Tutaunga mkono hii kitu kuwa kuna ubunifu. Tuanze ubunifu kwa wapikaji. Jikoni kukuwa na ubunifu, hawa nje nao watakuwa na ubunifu. Yeah, hivyo. Ila kama jikoni kutakuwa chakula kinatoka chumvi imezidi, mafuta hamna, hakina ladha, unafikiri chakula gani kitakuwa kitamu sasa? Hicho sio chakula. Ila tutakuwa nakula ili kuongeza siku za kuishi. Sio kwamba tunakula kwa afya. That's it. Kwa hiyo ukitaka kushare mawazo na sisi kupitia Hatua TV, ndugu mtizamaji wetu wa Hatua TV, kwenye komenti yako toa mawazo na weka hoja yako. Mimi kwangu bwana, producer fulani, kama unahisi kuna producer tumemsahau na ni mkali, mweke hapo. Mimi nimeongelea kwa Dar es Salaam kwa sababu ndo sura ya Bongo Flava. Mkoani huko tunajua kuna wasanii wa maproducer wazuri sana kama Tudi alitokea Iringa, Kidboy alitokea Mwanza. Ndio najua kuna producer wazuri zuri sana huko Morogoro, Mbeya, Mwanza, wapi. Toa mawazo, cho. Afu tutafanya vizuri. Nadhani kwa leo mimi hayo.
Sawa. Ahadi ni deni na naamini deni limelipwa vyema zaidi. Msisitizo umeshatolewa. Kama una aina ama una mtu yeyote ambaye unahisi anaweza kaingia kwenye hiyo listi, tuandikie kwenye ulimwengu wa comment. Ila vigezo binafsi naamini vimetolewa kwa ufasaha zaidi, na nilikuwa najiuliza kwa nini leo S2kizzy ameingia, lakini majibu tunayo. Tuachie kwenye ulimwengu wa comment, mjadala unaendelea, sio kwamba mawazo yetu ndo yanaishia hapo. Njoo na hoja, yawezekana wiki ijayo tukaja kujibu hayo maswali yako. Hatua TV with you everywhere.